Karibu kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu imetangaza listi mpya ama mkeka mpya wa kwanza kabisa ya bachi ya kwanza ya mwaka wa masomo 2024 inayohusisha wanafunzi 21,509. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB leo Jumamosi Septemba 28, 2024 imeanza kutangaza orodha ya wanafunzi wenye sifa waliopangiwa mikopo kwa ajili ya mwaka wa masomo 2024 2025. Awamu hii ya kwanza inajumuisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliopangiwa mikopo ya shahada ya awali, shule ya sheria kwa vitendo pamoja na shahada ya uzamili. Sasa wanafunzi wanapataje taarifa ama status za mikopo hii? Mkurugenzi mtendaji wa HESLB Dr. Billy Kiwia amesema wanafunzi wote walioomba mkopo kwa mwaka wa 2024 2025 wanaweza kupata taarifa za kina kuhusu mikopo hiyo kupitia akaunti walizotumia kuombea mikopo. Akaunti hizo zinafahamika kama SIPA, yani Students Individual Permanent Account. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama mwanafunzi uliomba mikopo hii, unatakiwa kulogin kwenye akaunti yako na moja kwa moja utapata status ya kipi kinaendelea, aidha umepangiwa kwenye bachi ya kwanza ama hujapangiwa. Lakini wale pia ambao bado hawajapangiwa kwenye bachi ya kwanza na status zao zinaonyesha kwamba bado hawajapata mkopo, wanachotakiwa kufanya ni kusubiri, kwa sababu bodi ya mikopo ya elimu ya juu katika taarifa yao hii ya tarehe 28 mwezi wa 9 2024 imetangaza kwamba wiki ijayo, wiki kuanzia ya Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 9 2024 itaendelea kutoa bachi ya pili. Kwa hiyo kama mwanafunzi unatakiwa kuwa una login mara kwa mara kwenye akaunti yako ya HESLB, na hapo kwenye kipengele cha SIPA utakuta status inayokuambia ni bachi gani ambayo umepangiwa mkopo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu, kwa sababu channel hii itakuwa inakuletea taarifa zote zinazohusiana na mambo ya elimu. Kwa hiyo bachi zote zinazofuata nitakupa taarifa. Kwa hiyo ili kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa hii unatakiwa kusubscribe channel yetu. Chini ya hii video unaitazama saa hizi kuna maandishi meusi hapo yameandikwa subscribe. Bofya hapo na moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu.